Yule ambaye atatusomea Biblia.
Wapenzi wa Kristo, happy Sabbath, happy day.
Happy Sabbath.
Kijana wenu Felix, barikiwe.
Asante. Huyu amebaki anaitwa Washington Oyugi, ndiye leo atatulisha mkate wa mbingu. Time yake ikifika atakuwa na time ya kuongea na sisi sana. Kwa ishara yoyote anaomba aweze kuwasalimia. Way back. Asante sana. Ninaye ongea ni Elder Isaac Ochieng. Wangapi wamenikaribisha? Asanteni sana.
Happy Sabbath once again. Ni wakati wa kupata fungu kuu litakalotuongoza katika mahubiri ya siku ya leo, na ni kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 31:34. Mwanzo 31:34. Mtasoma kimoyomoyo nami nitaongoza kwa sauti. Maandiko yanasema,
Basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote wala hakuviona.
Nitarudia.
Basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote wala hakuviona.
Mungu abariki andiko hadi pale mnenaji atasimama na kulifafanua zaidi. Tutasimama wote na vitabu vyetu vya nyimbo, tufungue wimbo nambari 91 tukiongozwa na choristers.
Tuweze kusimama sisi wote tafadhali, tuweze kusimama. Watoto tusimame wote na song number 1991, sorry, 91. Tunaenda kutukuza Mungu kupitia nyimbo hii. Kaa nami siku tena, katika kaa nami siku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ni peke yangu kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani? Ila wewe Bwana kaa nami. Siti neno uwapo karibu, sina lolote sitaabu. Kifo na kaburi haviniumi, nina shida kwako kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami.
Tupate nafasi tupige magoti tuweze kuomba. Tukiomba tukumbuke dada wetu Esnas ambaye atasafiri kwenda matangani. Baba wetu atupendaye, ni siku njema Mungu wetu, tumekuja kwako tena. Baba, ni siku nzuri, siku ya Sabato. Watoto wako wamekuja na tena wamepiga magoti wakiwa na wingi wa shukrani. Mungu wetu Baba, umetutendea mema yote tangu wakati ule tulikuwa tunaombea makambi. Mungu wetu umetusaidia tukafanya vizuri tukamaliza. Baba, tunasema ni asante. Kila mmoja jinsi tumepiga magoti, kila mmoja ako na jambo lile anakulilia nayo. Baba wetu uweze kuwapokelea maombi ya kila mmoja, ili Baba wetu uweze kumjazia jinsi roho yake ipendavyo. Baba, sisi kama wana undugu, Mungu wetu, tuko na shukrani mingi kwa sababu ya maisha ile umetupatia. Ingawa kuna watu wengi, wenzetu, Mungu wetu, wapendwa wetu tumepoteza, Baba, bado tunaendelea tu kukushukuru kwa sababu tunajua tuko hai ndani yako. Dada wetu Esnas atasafiri kwenda matangani, Mungu wetu namkabidhi mkononi mwako. Kuna wenzetu hapa ambao wamepiga magoti, wamefiliwa, Mungu wetu, najua wengine wamesafiri, wamerudi, wengine bado wanaenda, wengine bado wako nyumbani. Baba wetu, tunawakabidhi mkononi mwako. Wewe ndiye unafanya unapatana mfariji ya kipekee, uweze kufarijika kila mmoja, Mungu wetu, wale ambao wameweza kufiliwa. Uweze kutuleta pamoja, Mungu wetu, tukijumuika pamoja na wao ambao wamepoteza wapendwa wao. Baba wetu, yale yote ambayo tuko nayo kama wana undugu, Baba wetu, tunazikabidhi mkononi mwako. Watoto wamesafiri, Mungu wetu, wakienda shuleni mbalimbali. Baba, natumai wengi wao wameweza kufika salama. Baba, tunasema ni asante. Hata wale wazazi ambao wamepungukiwa na school fees, Baba wetu, pia tunaweza kuwakabidhi mkononi mwako, uweze kuwajazia pale ambapo haijatoshea. Kaa nasi. Ni wakati mwingine mzuri na kabidhi mudu mkononi mwako. Yale Mungu wetu ulituandalia tuweze kupokea siku ya leo, Baba wetu, uweze kukuja na iweze kutuandaa kwa ufalme wako ujao. Tunakabidhi watoto wote ambao wanaenda shuleni hawa ambao tuko nao hapa mkononi mwako. Baba, endelea kuwafungua hata na akili zaidi, waweze kukujua na wajue ile kitu wanafundishwa kwa class. Kaa nasi ukituongoza katika kila jambo. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Happy Sabbath, happy day. Nimesimama kwa kuleta wale ambao watatusaidia kukusanya zaka na sadaka ni kwa njia ya kipekee. Haya yote ni ya Mungu, kwa hivyo tumtolee ile song number 122 inasema yote tumtolee ambaye ni Mungu wetu. Kwa hivyo wote wale ambao tutashirikiana na wao watasimama, na wanapoendelea kukusanya, wana youth mkiwa miongoni muweze kuja kwa song. Kwa hivyo wote mmekaribishwa. Yote mtolee Yesu, moyo wangu ni wake. Hatuimbi yote mtolee Yesu, moyo wangu ni wake. Ninavutwa na upendo, hivyo najitoa yote kwa Yesu.
Yesu natoa. Yote namtolea Yesu na inamia kwake na anasa kwa Yesu nipokee. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako kushinda Yesu natoa. Tuwape nafasi.
Yote namtolea Yesu, yote yote namtolea Yesu, nipo siniwe wako, nipe roho yako Bwana anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo kushinda Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, ninaona sasa furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako kushinda Yesu natoa. Tunaamini wote wametoa. Tunaomba. Ee Mungu Baba, twaja mbele zako, kwanza tunadubu dhambi zetu ambazo tumetenda. Mungu wetu, matoleo ambayo yametolewa na watoto wako, hebu wale wote ambao wametoa uwabariki, na wale ambao hawakujaliwa leo hii uendelee kuwabariki, uwafungulie njia, ikiwa ni kazi hawana, ikiwa ni matoleo hawajapata, Mungu wetu, na wao siku ingine wapate na wakutolee. Na sote tunapoendelea kuabudu, ikiwa ni njia moja ya kuabudu, Mungu wetu uweze kupokea hayo matoleo yetu. Bariki upendavyo, na mhudumu tunamkabidhi mikononi mwako kwa njia ya kipekee. Nena naye, anene nasi upendavyo kupitia kwake. Mungu wetu, mwisho tulihimidi na kuinua jina lako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen.
Ni wakati wa maongezi ya watoto, namkaribisha Pastor Mayaka Junior akaweze kutuongoza.
Njoo, njoo, njoo watoto, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo watoto, njoo, njoo, njoo. Leo ni siku ya Sabato, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Happy Sabbath. Happy day. Kabla tuanze, nani atatuombea? Nani atatuombea? Pe bila tuombee. Leo nini heading yetu inasema Farmers in the Village. Leo story yetu tunapata mtoto mmoja kijana, tumpe jina gani? Tumpe jina gani? Samuel. Sasa tunapata Samuel, Ilikuwa imekufa na hiyo nchi yao hakukuwa na chakula. Sasa Mungu akaambia Samuel, Samuel, go to Africa. Akamwambia aje Samuel, enda Africa. Na Mungu akamwambia, God then told him to do something else. Akamwambia afanye kitu kingine. Akamfanya akuwe promise. Tunaambiwa Samuel alisema uongo. Vile alisema uongo, kulikuwa na king na king wao akakuwa anajisumbua. Hapa tunapata vile Samuel alikuwa amedanganya, tunaambiwa Mungu alimsamehe. Alafu hapa tunaulizwa, what did God tell him to do? Mungu alimwambia afanye nini? Mungu alimwambia afanye nini? Aende Afrika. Aende Afrika. Ningependa watusomee Psalms chapter 37 verse 39.
Psalms chapter 37, verse 9, it says, "The wicked will be destroyed, but those who call to the Lord for help will get the land he promised."
Amen. Ningeomba Teacher Linet atuombee.
Umesikiza hiyo stori nzuri. Tuamini na tuombe. Mungu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa sababu umetulinda hii wiki mzima tukiwa kwa makambi. Leo tumekuwa hapa. Mungu, tunakuomba uendelee kutulinda, sisi ni watoto wadogo, uendelee kutuelimisha, tusaidia aweze kutumia Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza. Hapa ona kipindi hiki kinaendelea kuenda. Kwanza Mungu tunakuomba utume Roho yako Mtakatifu atuongoze mpaka tamati. Haya machache tunaomba katika jina la Yesu, tunaomba na hata kuamini. Amen.
Ni wakati wa mahubiri, na kabla mhubiri kusimama, naalika wahubiri wa kwanza church choir mje kwa upesi.